Jairos, naona mambo yako sio mabaya. Hujaishiwa tu bumu.
Nina hali mbovu, niliishiwa bumu kitambo, hapa sina hata hela ndugu yangu.
Ninunulie basi hata juisi.
Ah, wapi, nina huo ujanja wa kumnunulia mtu hata juisi.
Nimekuita hapa kuna kitu nilitaka nikuulize.
Kitu gani hicho?
Jairos, kuna ujumbe ulimpa Kibwidu aje aulete kwangu.
Ujumbe, Kibwidu? Hapana, sikumtuma kitu.
Hukumtuma Kibwidu aje aniambie kuwa unanipenda?
Kakibwi kaongo. Nilikatuma mimi, Kakibwi kaongo. Usikasikilizage Kakibwidu, kana vineno vingi vya uongo uongo.
Basi sawa, nimekuelewa. Alafu Kibwidu anataka kutuchonganisha, si ndio kakangu?
Sasa alivyokuambia hivyo na wewe ukamjibu nini?
Ah, hapana, najua mimi nilivyomjibu.
Niambie basi hata kidogo jinsi ambavyo ulimjibu.
Lakini Jairos, si umesema wewe hukumtuma Kibwidu?
We niambie tu ambavyo ulimjibu.
Jairos, ebu tuachane na hizo stori, tuongee mambo mengine.
Sio kweli, lakini kwa mfano ndio ningekuwa nimemtuma hivyo, ungemjibu nini?
Ingekuwa ni kweli, ningefurahi sana, tena sana. Na mimi ningemwambia kuwa nilikuwa nampenda sana.
Basi itakuwa ni kweli, si eti?
Jairos, una tabia mbaya. Unamtongoza dada yako? Wewe si ulisema mimi na wewe tuishi kama dada na kaka hapa chuoni?
Hapana, mimi na wewe bado ni dada na kaka, hakuna mapenzi hapa. Tutaendelea kuwa dada na kaka kama siku zote ilivyokuwa. Huo wote ulikuwa ni utani na uongo wa Kibwi.
Jairos, wewe ni mshamba sana na hautokaa uoe maisha yako yote, hujui kutongoza wewe.